Ya REA kilomita 140 bado ni parefu. Kutoa Majalila kuleta kwa umbali niliouona hapa lazima tutachukua muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoahidi ni kwamba nalichukua hili nikalifanyie kazi kwa kina, hasa kwa kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanauza umeme jua. Lakini option namba 2 ni kuwatafuta wadau watakaotuletea umeme pasipo kulipia chochote. Kwa kuna hizo option mbili ambazo tunaenda nazo. Lakini option namba 3 kuhusiana na changamoto ya maji, mimi nafikiria hapa kama tunaweza kufanya tafiti kama kisima kipo, aheri tuje tuchimbe kisima cha maji. Tuchimbe kisima alafu tuunganishe kwenye majengo yetu tuweze kupata maji. Sasa halmashauri mnashindwa, mnaweza mkapata shilingi milioni kama 20 hivi. Uwezekano upo. Basi tuwalete watu wa DDCA.
Kwa hiyo kuna mahitaji makubwa mawili ambayo tunaendelea kupambana nayo na yanahitajika, ni ya muhimu sana. Kwanza, huduma ya maji, kwa sababu sasa operation zinafanyika, maji yanahitajika sana. Kwa hiyo kuna mpango ambao idara RUA wameshauanza, tumefanya design ya eneo hili kwa ajili ya kupata maji ya bomba. Mradi wa maji ya bomba umeshafanyika, design ishafanyika ili tuweze kupata fedha. Kama unavyokiona kimetanuka na vifaa vya kisasa vimeletwa na vinahitaji umeme wa kutosha. Kwa hiyo
Kwa mkoa ni neno la shukurani. Mimi naishi kata hii na nipo kijiji cha jirani kama kilomita 4 kutoka hapa. Kwa toka mpango huu unaanza ni mmoja wa washiriki, lakini kwa miaka mingi hii eneo ilikuwa ni eneo la makazi kabla ya wazee kupewa uraia. Kwa huduma zilikuwa za kusuasua. Lakini mpaka hapa tulipofikia, serikali kwa kweli imetusaidia sana.